Kwanza kabisa nianze na salamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu jamani sio vya kuongopea. Dr. Mohamed amezidi, ameshatapeli watu, ameshauliza watu, mashabiki wa Simba kashawaongopea sana. Sawa. Kuna vitu sio vya kudanganya jamani. Msiba, ajali, vitu hivyo huwezi kumuongopea mtu daima. Sisi tunaambiana ukweli, sawa? Vitu vitatu ambavyo tunamuomba Dr. Mohamed. Cha kwanza, aondoe picha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye profile picha zake zote. Cha pili, tunaomba aondoe neno Mo. Cha tatu, aondokane na ushabiki na wanachama VIPA. Tunaombeni tafuteni msemaji mwingine. Kama mmekosa msemaji, semeni mimi nitakuwa msemaji. Acheni kabisa kutuharibia brand ya Simba. Tunaombeni. Huyu mtu ni muongo, tapeli wa kutupwa, kashaumiza watu wengi sana, kashaliza watu, kashaongopea vitu vingi sana, kashadanganya watu. Yeye anapokea wasanii wanaokwenda kwenye Simba Day, anawatoza pesa, anasema atawasainisha. Huo ni uongo ambao kashaufanya sana na mashahidi wapo. Tusidanganyane jamani. Sawa, hivi vitu vingine sio vitu vya kwenda kudanganya watu kwenye mitandao. Nimefiwa, una Google watoto. Kweli mkimtumia picha za watoto wenu mtakuja kusikia watoto wamekufa. Nawaambia kabisa. Atakuja kuposti picha mtoto wako, utashangaa anaposti mtandaoni, oh nimefiwa na mwanangu tena. Kumbe ni mtoto wako umemtumia tu picha. Jamani, tuweni makini na huyu jamaa. Ni tapeli vibaya mno. Tena tapeli wa kweli wa kumkemea kwa majina yote.
Jamani, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya shabiki wa Simba kutapeli, aidha kutaka kutapeli wenzake kwa kusingizia amefiwa na mtoto. Lengo achangiwe apate hela ya kwenda Zanzibar kwenye mechi ya Simba na Azam. Imeniuma sana. Sikutaka kuamini kama mashabiki wa Simba wana njaa kiasi hichi. Yaani shabiki mkubwa maarufu kama Dr. Mohamed unazusha msiba wa mtoto wa mtu ili mradi watu wakuchangie. Sijapenda kwa kweli. Hichi sio kitendo kizuri, huu ni utapeli wa wazi. Kwa hiyo tupige marufuku hichi kitendo na kisijirudie kwa watu wengine. Naona wana Simba mmeficha, hamtaki kusema, lakini mimi leo nasema hii tabia ya kuzusha misiba fake ili mchangiwe sio mizuri. Kama mna njaa, kama mambo hayaendi, changisheni tu kawaida jamani, mimi nataka mchango wa hiki na hiki, watu wakuchangie. So unazusha msiba, msiba wenyewe hakuna, sio vizuri, sijapenda kwa kweli.